Mpenzi, kuna kitu ambacho wewe unacho. Kuna zawadi ambayo Mungu amekupa. Zawadi hiyo Mungu anataka wewe uitumie kwa sababu kuna watu wanahitaji zawadi hiyo. Kile ambacho Mungu amekupa, Mungu anahitaji ukitumie kitu hicho. Kwa sababu kuna watu huku wanakihitaji kitu hicho. Kuna watu wanataka kukiona kitu hicho. Kuna watu wanataka kukisikia kitu hicho. Kuna watu wanakihitaji sana hicho kitu ambacho wewe unacho. Huenda ukawa unajua au hujui. Ni lazima ukawa unajua hicho kitu unacho, na ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa namna moja au nyingine, kuna baadhi ya watu ambao umeweza kuwa yani kile kitu kinawakumbusha kuhusiana na wewe kitu hicho. Kuna kitu ambacho umefanya kwenye maisha yao ambacho kitu hicho ulikuwa unakifanya tu, unaweza ukawa unakifanya kwa kama ni kitu ambacho umekifanya kwa moyo wako mmoja, umekifanya kama ni kitu ambacho unakipenda, umekifanya kama vile, yani umekifanya ipasavyo, ambavyo unahisi labda hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kufanya kitu hicho kama wewe unavyofanya. Hakuna mtu yoyote unayemfahamu anaweza akafanya kitu hicho kama wewe ulivyokifanya au unavyokifanya. So hicho kitu watu wanakitaka, si hao tu, watu wanakitaka. Lakini ile roho ambayo inakwambia, ile namna ambayo inakwambia kwamba usifanye hicho kitu bwana. Inawezekana kweli wanakaa wanataka watu iko kitu, lakini kumbuka hawatakuwa wengi. Bwana, usifanye, utaibika. Usifanye bwana, we hauko tayari, bado muda wako wa kufanya. Yani vile vyote ambavyo vinakusitisha kufanya kile kitu ambacho unakiona wewe unakifanya vizuri kwenye maisha yako, basi jua kabisa yule ni shetani yupo kazini. Yule ni shetani ambaye yupo kazini. Shetani yupo kazini. Ye kazi yake ni hiyo mara zote, kukutia hofu, kukutisha. No, huwezi. No, you can't be serious. Sasa kazi gani hiyo? Nini hicho unachokifanya? What? Acha, utachekwa. Usifanye. Fanya vitu vingine. Usifanye hicho kitu. Una uhakika unaweza? Una uhakika uko tayari kufanya kitu hicho? Yeah. That is devil. That is devil's job. Lakini Mungu kazi yake yeye ni anakuambia unaweza. Kama nilivyoambia kwenye zile video zangu za Mungu na shetani. Mungu anakuambia unaweza. We mwenyewe unapofanya kitu kile, we mwenyewe unaona yes, nimepatia. That is how it's supposed to be. Yani ile kazi yako unaifanya mpaka we mwenyewe yani unasisimka. Unaona hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Hivi ndivyo inavyofanyika. Unafanya vizuri na we mwenyewe unakiri nafsi yako. Kuna namna ambapo nguvu ya Mungu inakwambia kwamba hakika umefanya vizuri. Yani uko vizuri hapo. Lakini kuna ule uoga, kuna yule shetani lazima atie yake hapo. Lazima atie yake. Kwa sababu yeye anakuwaga ni negative. Anakuwa na kukosoa. Hataki ufanye. Hataki. Hataki ufanye hicho kitu. Kwa sababu anajua faida utakazozipata baada ya kufanya kitu hicho. Anajua faida utakazonufaika nazo baada ya wewe kufanya hicho kitu. Utapata vingi, utapata vikubwa. Na utahama kwenye upande wake Unaweza ukahama kwenye upande wake na ukawa upande mwingine ambao ni wa Mungu, ukawa upande wa positive. Na Mungu hataki hivyo. No, shetani hataki hivyo. Shetani hataki wewe uhame kutoka upande wake kwenda upande mwingine. Hataki. Kwa atafanya vyovyote vile ili kukukatisha kwenye hicho unachokiamini kwamba uko vizuri kwenye kitu hicho. So mimi nilikuwa nakwambia fanya kile ambacho kinakupa msukumo, ambacho unaamini kwamba uko vizuri kufanya kitu hicho. Leo nakwambia tena na always nakwambiaga kwamba fanya, usihofie na wala usiogope. Fanya, uko vizuri, fanya, simamia kitu hicho. Hakikisha unamprove shetani yule wrong. Hakikisha. Usikate tamaa. Usikate tamaa hata kidogo. Kwa sababu utakapokata tamaa kwenye kile kitu, endapo ukafanya mara moja mara mbili, ukaona labda matokeo sio mazuri, ni kwamba imani yako pale inakuwa inapimwa. Na ukaacha kufanya kitu kile, kwa sababu shetani anakuwa yupo kazini muda huo na anakuonyesha kwamba kile kitu unachokifanya sio sahihi, sio kizuri. Japokuwa wewe unaamini kitu kile ni kizuri na unafanya kwa moyo wote na unafanya kitu kile in a positive way. Unaamini lengo lako ni zuri kwenye kile kitu. Sijui umenipata. So endapo wewe ukawa unafanya vizuri kile kitu mara moja mara mbili na ukawa unaanza kwenda vizuri, lakini kuna vichangamoto vitakuja hapo. Kuna vichangamoto vitakuja. Hivyo sio vichangamoto, huyo ni shetani. Huyo ni shetani yuko kazini. Achana, usifocus na huyo shetani. Focus na kile unachokifanya na uendelee kufanya. Kwa sababu endapo utafocus na huyo shetani utaacha kile unachokifanya. Na hicho ndicho anachotaka. Keep going baby. Lazima utafika pale ambapo unapotaka kufika. Zile negative zote ambazo unazoziona kwenye njia yako, kwenye kile kitu chako unachokifanya, block zile negative. Focus na zile positive peke yake. Na ni lazima ufike. Mark my words. Utakurudi kuniambia. Utakuja kuniambia siku moja. Hii video isave ukiona umefaidika kupitia video hii. Like au share. Nitashukuru. Bye bye.